Kwa jina mimi naitwa Neema Raymond Mushi, ni mwenyekiti wa madereva mtandaoni TODA.
Naam.
Okay, hapa tumekusanyika madereva wote kwa sababu ya changamoto ambayo tumepitia madereva kwa muda mfupi, ambao kwamba makampuni mama ambao walikuwepo nchini ambao walikuwa wanajulikana sana ni Uber na Bolt. Lakini bahati mbaya wameamua kuuzima app zao kwa upande wa magari kwa sababu wanasema kwamba asilimia ile 15 ambao wamepangiwa na serikali wakate makato kwa madereva, wanasema kwamba haiwalipi. Lakini tumejaribu kukaa na kampuni husika ambao ni LATRA kuwauliza imekuwaje na watu wanalalamika haiwalipi. LATRA wakasema kwamba tumewaita hao makampuni tukawauliza, tukawaambia kama hizi asilimia 15 haiwalipi, tunaomba mtupe mkokotoo wa jinsi mnavyopata hasara. Lakini LATRA wanasema mpaka sasa hivi hawajaleta mkokotoo wote kwamba wanapata hasara gani ili wajue cha kufanya. Kwa hiyo hiyo changamoto tuliopitia kwa sasa hivi ni ya muda mfupi. Sasa tumekusanyika madereva hapa tujue kwamba tutaondoka na app gani au tutaweza kuraise vipi app ambayo inaweza kidogo ikatukomboa sisi madereva, ambao ni app ambazo zimekubaliana kukata asilimia 15 ambayo imepangwa na serikali.
Naam, nataka nifahamu tangu sasa kwa hizi app mama ambazo zimesitisha huduma imeleta hasara kwa namna gani kwa madereva na watu wangapi hasa madereva wameathirika zaidi, achana na abiria?
Kwa hasara kidogo tumepata madereva kwa sababu madereva wengi wamenyang'anywa magari ambao walitakiwa, mabosi wao wanataka labda kila siku wapeleke hesabu na wengine wanataka kwa wiki wapeleke hesabu. Wamepata hasara kwa sababu mabosi wengine hawajawaelewa madereva, kwa hiyo wameweza kuchukua magari yao, wale madereva wako nyumbani, japokuwa hizi application nyingine zimeanza ndio zinajikongoja, kwa sababu hata huo Uber na Bolt hakuanza siku moja, wameanza kama ndani ya miaka miwili mwaka ndio wamejulikana. Lakini hizi kampuni mama, kampuni ambazo ni wazao wa Tanzania wameanza hivi karibuni, wengine wana miezi 6, wengine wana miezi 8, wengine wana miezi 3. Lakini tuna imani kama mabosi wa magari ambao wamewapa vijana waendeshe wangewavumilia, hizi application nyingine tungezitangaza na wao wenyewe wangefanya matangazo, biashara ingerudi kama hali ya kawaida. Sisi madereva tunachokitaka na kama viongozi wa TODA tunachokitaka ni suluhu obviously, kwa sababu hatutaki kuwafukuza wa investor ambao wanakuja kuinvest nchini yetu, kwa sababu wamekuja wameinvest hapa, baadhi ya madereva wengi, vijana wengi wamepata ajira ambao kidogo zimewakwamua. Lakini hizi ajira tulivyopata mwanzoni walikuja vizuri na asilimia hiyo hiyo 15, na madereva tulikuwa tunapata faida nzuri na tulikuwa barabarani. Ghafla wakapandisha asilimia 20, 30 mpaka 32. Kwa hiyo tulivyoona maji yanaenda juu shingoni asilimia 32, tukaona ni kubwa sana, ndio maana tukakimbilia serikali angalau watusaidie. Lakini wakikaa chini na LATRA wakaongea, wakafikia mwafaka mzuri ambao dereva hataumia na kampuni yenyewe pia haitaumia na bosi pia hataumia, tuko tayari kufanya nao kazi.
Shukrani sana.
Na kitu kingine ningeongeza pia, changamoto ambayo pia ni kubwa pia ambayo imetuleta hapa, ambao bodaboda na bajaji bado wanaumia sana na wanateseka sana kwa ajili ya hizo asilimia. Na mwanzoni tulivyoanza kulalamika magari, walituambia kwamba tumalize swala la magari alafu tufuate la bodaboda. Sasa kwa sasa hivi bodaboda tunachokiomba sana ni LATRA wafanye juu chini, nao asilimia zao zishuke kama magari yalivyoshuka, kwa sababu nao wanaumia na wako tayari kugoma muda wowote na saa yoyote au kuandamana kwenda sehemu husika, ili angalau kitengo cha LATRA watoe go ahead kwamba asilimia zishuke kama magari yanavyoshuka, kwa sababu nao pia wana matumizi makubwa, wanafanya kazi kubwa, lakini asilimia nyingi zinaenda kwenye makampuni hayo mawili, Uber na Bolt.